Link up na my brother hapa Mr. Otep aka Teacher. And of course pia nimeona wako na tour jijini Mbeya.
Na nitoe masahisho kidogo kwamba Yes, I greetings.
Karibu sana. Greetings wagwan.
Yeah man, everything agwan.
Karibu.
Asante.
Yeah man.
Nitoe masahisho, nimekuwa na post kwamba ni jijini Mbeya, lakini kumbe ni Songwe, mkoa wa Songwe.
Oh, Songwe.
Ya, sasa huyo brother ambaye ametukaribisha Mbeya ameandaa hilo tamasha. Mwanzoni Mbeya ilikuwa hajagawanywa.
Oh.
Kwa alikuwa anajua yuko Mbeya.
Kabisa. Lakini si ni zone moja.
Ni zone moja.
Tulikuwa Mbeya 3 years back.
Yeah, 3 years back.
Kweli.
Kwa hiyo ni mkoa wa Songwe. Eneo specific ni Vwawa. Yeah man.
Huko pia na mwanamuziki hapa mgeni, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje?
Najisikia fresh sana.
Uko fiti?
Niko fiti.
Karibu sana.
Asante.
Naomba nikufahamu mimi na wasikilizaji wangu muda huu.
Ya, kwa majina naitwa Dalila Oman, ni msanii wa Singeli.
Dalila.
Ya.
Hilo jina nakumbuka story ya Samsoni. Usije ukatukata nywele.
Wago.
Nakutania.
Hapana.
Nakutania tu. Kwanza big up, nimekuwa nikikufuatilia kupitia my brother hapa Mr. Otep, unafanya vizuri.
Asante.
Una energy ya kutosha.
Asante sana.
Muziki umeanza lini?
Mziki nimeanza 2025.
Yeah.
Yeah.
Nice. Nice. Naomba sasa tuzungumzie show ya Songwe. Umejiandaa vipi? Yeah.
Show ya Songwe kwanza ku recap kidogo. Huyo brother ambaye ameandaa show anaitwa Atanas Ndoste. Ni rafiki yangu wa muda mrefu, kwa hiyo anajua mimi niko kwenye sanaa, anajua nafahamiana na wasanii. Kwa hiyo alinicheki kwamba Sabasaba ana jambo lake pale Vwawa, Ikomela Royal Pub. Kwa hiyo akasema nahitaji msanii wa Singeli. Sasa mimi niko zaidi kwenye industry ya reggae na fahamu bongo flava kidogo na wasanii wa Singeli na wafahamu kiasi, lakini ambaye namfahamu sana ni mdogo wangu hapa Dalila.
Dalila. Yeah, man.
Nikasema huyu kwa sababu namfahamu na mambo yake na vibe zake, huyu anafaa. Kwa hiyo hatuongei na maneno, nilikusanya baadhi ya clip ambazo Dalila huwa anafanya sehemu mbalimbali, nikamtumia my brother Atanas. Akaridhika. Kwa hiyo alivyoridhika basi tukaongea, tukakaa chini tukaongea. Nikamcheki Dalila, tukaongea kwa pamoja, tukakubaliana. Kwa hiyo ujio wa Dalila hapa kwenye Wape Vibes ni kwa sababu yuko connected na Sura Moja, japo anafanya reggae, anafanya Singeli na Sura Moja anafanya reggae.
Singeli.
Sasa unaona kwamba muziki au sanaa ni inahusiana na umoja, ni kukaa pamoja. Kwa hiyo reggae na singeli vitakuwa jukwaa moja Sabasaba pale Vwawa mkoa wa Songwe.
Ibana.
Yeah, man.
Dalila.
Abe.
Hii ni unakwenda Mbeya kwa mara ya kwanza?
Hapana, Mbeya naenda kwa mara ya pili.
Yes.
Yeah.
So far umejiandaa vipi kama performer kwenye hiyo show?
Kwa kweli nimejiandaa vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu na imani Mungu atanipambania. Nitafanya vizuri, nitawafurahisha mashabiki zangu. Hivyo.
Nice, nice.
Yeah.
Mpaka sasa una ngoma kama ngapi?
Hadi sasa na ngoma 10. Yeah.
Okay. Okay. Na kwenye show ya Mbeya ya huko Songwe utaperform ngoma zipi?
Sishindani na wewe. Bado hamjasema. Ya, mapenzi yanaumiza. Kuchanika misamba. Ya, vitu kama hivyo. Zote nitapiga.
Niambie kidogo kuhusu kuchanika misamba.
Yeah, man.
Yeah.
Toka mwaka jana nasi tunajua kuchanika misamba. Usifananishe toto dogo nalicheza vanga. Toka mwaka jana nasi tunajua kuchanika misamba. Usifananishe toto dogo nalicheza vanga, kausha kwanza.
Wow.
Yeah.
Wow.
Simalize uhondo.
Yeah, wow. So brothers and sisters, kwa ku recap Sababu najua mnajiandaa na safari.
Yeah, man.
Sitaki ni kidogo nichukue time yenu ya kutosha kwa sababu lazima mpate energy ili watu wa Songwe na ile zone yote ibaniwe noma sana tarehe 7 hii.
Tunduma, Mbeya, Iringa, Songea, hata wanaotaka kutoka Dar wanakaribishwa.
Yes, kabisa.
Yeah, man. Kwanza tunamshukuru brother yetu Atanas Ndoste kutoka pale mkoani Songwe kwa kutuona sisi na kutukaribisha Songwe, na sisi tunamwahidi kwamba tutaenda kufanya vizuri, mashabiki watafurahi na hiyo itatengeneza tuseme undugu ama kazi zaidi na zaidi za sanaa kutoka kwetu. Pengine sasa hivi tunaenda wawili lakini mwakani labda au wakati mwingine tunaweza tukatoka hata 20 hata 30. Kwa hiyo ni tunawaambia mashabiki waendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mambo mengi sasa hivi yanatokea kwenye mitandao ya kijamii na tunapeleka huko. Kwa hiyo wafuatilie huku, waingie kwenye akaunti ya Sura Moja, wafuatilie Tanzania Reggae Boys. Sasa unaona kwamba Tanzania Reggae Boys tunavuta wasanii wa aina mbalimbali, tunafanya nao kazi.
zote
Kwa hiyo wasije kafikiria tu ni reggae, lakini sisi ni wasanii. Kwa hiyo na sanaa ni uwanja mpana. Huwezi jua kesho na kesho kutwa tunaweza tukahusisha wachoraji na wacheza sarakasi na wengine. Kwa hiyo waendelee kufuatilia Tanzania Reggae Boys na ZION EMPIRE Reggae Network kwa ajili ya mambo mazuri zaidi. Vinginevyo Sabasaba tunakuja mkoani Songwe pale Vwawa Ikomela Royal Pub.
Big thing.
Yeah,
Before sijaruhusu mniache hapa studio.
Yeah, man.
Mr. Otep, few days ago ulikuwa Kilimanjaro.
Ndio.
Kwenye kidogo taarifa sio nzuri, tulimpoteza moja kati ya marafiki zetu, mkushi mwenzetu.
Ndio.
Granite.
Yeah, man.
Na wewe ulihudhuria maziko na vitu kama hivyo.
Yeah, man.
Kwa kuzungumzia kidogo tu recap ya msiba ulikwenda vipi? Yeah.
Yeah. Mkushi alikuwa na changamoto ya kwanza, alikuwa anasema vidonda vya tumbo, baadaye akawa analalamika kwamba ana uvimbe. Actually alichunguzwa akagunduliwa kwamba ana uvimbe tumboni. Kwa hiyo zilifanyika harakati za matibabu, akafanyiwa upasuaji. Sasa wakati alipofanyiwa upasuaji tatizo lilionekana kwamba limehama, kwa hiyo alichukuliwa sehemu ya nyama yake iende ikapimwe zaidi KCMC, kwa sababu alikuwa pale hospitali ya Mawenzi. Sasa baada ya kufanyiwa ule upasuaji yakawa nasubiriwa majibu ya nini ambacho kinaendelea kwenye mwili wake. Sasa katika ule muda wa kusubiria kama wiki moja ama mbili, ndo akazidiwa, umauti ukampata. Kwa hiyo tulienda kumzika pale maeneo ya Kifaru, wilaya ya Same, ni eneo la Mwanga, sio mbali sana kutoka ile njia panda ya Himo, njia panda ya Himo na Moshi. Kwa hiyo tulimstiri Mkushi Granite alikuwa ni mwanamuziki pia wa reggae, mwanahistoria, majumui wa Afrika. Katika upande wa muziki wa reggae ameacha album moja ambayo inaitwa Afrika Mama Yangu. Baadhi ya nyimbo ziko YouTube na nyimbo nyingine albamu yake nzima iko mdundo.com. Kwa hiyo mtu akiingia mdundo.com akiangalia jina la Granite Mkushi Afrika Mama Yangu atapata albamu yake, ataweza kumjua zaidi Granite Mkushi. Vinginevyo kwa kweli tunasema tumempoteza askari wa mstari wa mbele ambaye alikuwa anajitoa sana haswa katika kutengeneza fikra za ukombozi kama ambazo walikuwa wanafanya wazee wetu akina Thomas Sankara, akina Bob Marley, akina Peter Tosh, akina Marcus Garvey. Yani alikuwa anapita humo humo. Alikuwa ni mtu ambaye ana fikra pana, alikuwa pia ni msomi, alikuwa na degree yake ya ualimu. Lakini zaidi kwangu mimi binafsi alikuwa ameshapita katika ngazi ya urafiki, sasa alikuwa ameshakuwa ndugu. Yeah. Kwa hiyo tunamtakia tuseme mapumziko mema huko aliko.
Amina.
Yeah, kwa hiyo ni taarifa ambayo binafsi ilinishtua, lakini pia na jamii ya Rasta na jamii ya Reggae Tanzania kwa sababu walikuwa wanamfahamu. Na pia Granite Mkushi mwaka 2022,
2000
2022, 2022.
Oh, okay. Umehitaji kinamna yake.
2022.
Yeah.
Alikuwa anatangaza kipindi cha reggae pale Moshi FM. Kwa hiyo tunaona ni mdau ambaye ana mchango mkubwa kabisa katika ulimwengu wa reggae.
Sawa, dakika moja tulinga.